Barabara kabisa. Basi ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu, kukudokezea tu baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia, lakini moja kwa moja basi itakumbukwa kwamba siku ya leo imekuwa ni siku ambayo sekta ya umma ama magavana pamoja na wale makamishna wa kaunti wamekuwa na mvutano ambao sio wa kawaida baada ya uamuzi uliotolewa na Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo. Naam, na ndipo tunaanza basi taarifa zetu ambapo moja kwa moja Rais Uhuru Kenyatta amewapa mamlaka zaidi makamishna wa kaunti zote za humu nchini katika taratibu mpya walizopewa mapema hii leo, hatua ambayo imerejesha taswira iliyokuwepo katika utawala wa miaka 90. Akizungumza kwenye mkutano uliofanyika katika taasisi ya mafunzo ya utawala, Rais Kenyatta pia amewatahadharisha wasimamizi wakuu wa serikalini wakiwemo mawaziri kuwa hawataruhusu kuzembea katika kutekeleza sera zao na majukumu yao kwa ujumla.
Ni mkutano ulioleta pamoja baadhi ya viongozi wakuu serikalini, makamishna wa kaunti zote, mawaziri pamoja na makatibu wake kujadili sera mpya za maslahi ya wafanyikazi wa serikali sehemu za mashinani na kuwapa makamishna fursa ya kutekeleza wajibu kwa niaba ya Rais Kenyatta, njia inayotajwa kusaidia kumhudumia ya mwananchi vyema. Miongoni mwa taratibu hizo ni mawasiliano ya njia ya moja kwa moja na rais, kusimamia shughuli za serikali katika kaunti, kuimarisha usalama na amani, usimamizi wa majanga kama vile mafuriko, msemaji wa serikali mashinani, kutangaza sera za kiuchumi za kitaifa na hata kupeana ripoti kwa serikali kuu inapohitajika.
This framework must achieve efficiency, effective coordination of government business, achieve teamwork, accountability, and prudent utilization of resources as envisaged in the Constitution.
Tume ya huduma ya wafanyikazi kwa umma iliondolewa jukumu la kuwajibikia maslahi ya wafanyikazi wa umma na sasa jukumu hilo litakuwa likitekelezwa na mawaziri.
This effort aims to deal with the alignment of mandates, to remove overlaps, to secure better service delivery to Kenyans, enhance the capacity and capability of government to make and implement public policy.
That issues of delay, inaction, inefficiency, discourtesy, ineptitude, unresponsiveness, oppressive conduct, or service failure, whether within national or county government, are issues we deal with routinely and are issues on which we support government to redress.
Ulikuwa si mkutano wa kawaida, kwani Rais Kenyatta alichukua fursa na kuwatahadharisha wakuu wote dhidi ya kuzembea katika kuwajibikia taratibu hizi zilizofanyiwa mabadiliko.
We expect you to be out of your offices. We expect you to be in the field where work is actually done. We want to see an end of always calling an office and you're being told, hiyo wako kwa mkutano, kuja baadaye. Hiyo mkutano ni gani hiyo ambayo imeenda masaa 6? Kama mimi silali, hata nyinyi hamtalala. Ha? Tuelewane vizuri. Hamtalala mpaka tuhakikishe ya kwamba tuko na usalama katika taifa letu, wananchi wetu wanaweza kupata ile huduma ambaye ni haki yao.
Ni taratibu ambazo zimewapa mamlaka wasimamizi wakuu katika kaunti mbalimbali kote nchini, taratibu ambazo zinatarajiwa vile vile kutoa mwongozo wa udhibiti wa serikali kando na kupeana huduma kwa mwananchi mashinani. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.